Only you waka come.
A few moments later.
You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never, you know you cannot make it.
Eh bwana, umechelewa bwana. Eh?
Sivyo ndugu yangu, si unajua mambo ya nyumbani.
Tokea nilipokupigia simu mpaka sasa hivi ndo unaingia hapa.
Si unajua mambo ya nyumbani, umenipigia simu tu kitu cha ghafla, najua kabisa nilipiga juzi.
Ah bana, tuachane na haya.
Na niambie.
Bana, mkeo bana.
Mke wangu mimi
Mkeo mimi sasa ndo nakuzungumzisha.
Continue.
Mkeo amezengua.
Amezingua kivipi?
Yaani mimi nakwambia kabisa tena, shusha shusha kwanza baridi kwanza ndo nikwambie, usije ukaanguka hapo kaniletea matatizo. Mimi nakupanga kabisa, tulia.
Unajua mimi nimekuzoea ndugu yangu, yaani na mambo mengi.
Sio mambo mengi.
Niambie tu, yaani mke wangu ana nini yani?
Yaani wewe mkeo, yeye ni wa kutuaibisha sisi, anatudhalilisha sisi vijana wenzako. Tunafikia tena mpaka anatembea na wazee.
Wewe
Mzee kabisa kwa macho yangu mawili mimi nimemshuhudia mkeo anatembea na mzee yule, sijui nani yule, mzee fulani hivi anakaa kama Mnigeria yule.
Wewe acha matani. Mke wangu huyu huyu mke wangu.
Huyo sasa.
Ah, wewe ni mrongo. Mke wangu atembea tena wazee, wazee gani tena na mke wangu nyumbani ametulia.
Nilijua. Mimi nilijua, ndio maana nikawasilisha kila kitu, nikapanga mambo yangu taratibu. Sasa subiria. Wewe kilichobakia, mimi natengeneza mchongo, unakuja unamfumania mwenyewe mkeo.
Mimi nakujua. Wewe rafiki yangu kweli. Lakini sielewi ama wataka shemeji yako, onekana unampenda shemeji yako kwa sababu wewe yaani mke wangu mimi asome mfumania na mzee wapi saa ngapi?
Yaani mimi
Ah, ndugu yangu acha mambo yako. Ngoja nikwambie hivi ndugu yangu. Wewe onekana wewe unamtaka yule shemeji yako, ndio maana wananiambia hivi ili tugombane na mke wangu kwa sababu unajua mazambo marafiki huwa inatokea sana hizo. Umenielewa?
Kwa hiyo wewe ndio kusema mimi namtaka mke wako.
Na nishaishi naye mpaka sasa wewe unaniambia hata anatembea na wazee yule mke wangu yule mlimo wa mimi na mke wangu wa ndoa. Ah, wacha kunizingua.
Kwa hiyo mimi nakuzingua.
Wewe unanizingua, sikiza. Mimi nilikuwa nanitia issue ya muhimu, kumbe issue ni hii.
Sasa mimi nakwambiaje? Wewe pinga usipinge, mkeo anatembea na mzee na anatuaibisha sisi kama vijana.
Huo ni urongo ndugu yangu, onekana unampenda wewe shemeji yako. Usiniambie habari hata kwa mke wangu anatembea na wazee. Mimi sijawahi kumuona na hata subutu yule hawezi fanya hivyo. Mke wangu nampenda na nipenda, tunapendana. Huo unaosema ni unafiki na huo unataka ni wewe ni niachana na mke wangu tukosana ili uchukue wewe.
Yaani mkeo kabisa anatembea na mzee yule. Mzee na masharubu kama huyu jamaa kumekenge unaliliwa mke wako analiwa. Na unakuwa mpuzi tu, mimi nakuelekeza unaleta mambo ya kipumbavu wewe. Mimi nakwambia ukweli kabisa, mkeo ametoka na mtu masharubu anakaa kama jambazi.
A few moments later.
Nilikuwa natoka sasa hivi.
It is finished.
Tiki-taka, Kulikitaka.
Nimekosea nini? Sawa.
Naomba unisamehe.
Sikiza, nakupatia dakika 2.
Mume wangu jamani nisamehe.
Usitulia.
Mume wangu.
Dakika 2, chukua kila kitu chako hapa na uondoke.
Mume wangu naomba unisamehe. Mume wangu naomba unisamehe. Mume wangu.
Nimekwambia na utoke. Naingia ndani nikitoka hapo ushatoka.
Mume wangu naomba unisamehe.
Huyu naye ni nani saizi? Mume wako ana nini?
Mume wangu amenifukuza mimi.
Hebu hapa dadangu. Amekufukuza nini dadangu? Na hakuna kitu ambacho umekosea. Kwa sababu hawezi kufukuza tu hivi hivi. Hebu niambie dadangu, wewe ni dadangu na ni mimi na wewe tu hapa.
Sasa dada, mimi nitakuelezea vipi? Hata sijui nitaanzia wapi kukueleza.
Nyumba kule ni yako, mume ni wako, unakosa jibu la kunijibu mimi?
Aliniambia yuenda safari. Sasa ile harakati ya kwenda safari,
Dadangu, unajua wanishangaza ikiwa unalia na hata hutaki kuniambia sababu ni nini.
mimi naomba tu unisaidie tu dadangu.
Sasa cha kukusaidia, wacha nimpigie simu shemeji yangu ili aje hapa aje aniambie tatizo ni nini.
Vipi babe? Shemeji, mbona unalia?
Babe.
Yes.
Amekosana na bwanake.
Okay. Wacha tutazungumza shemeji. Sawa, tulia tu. Shemeji yako niko hapa, tuyabambane. Mambo yatakuwa sawa. Sawa?
Ni sawa shemeji.
Shemegi, mbona na mwanamke wako hapa afu yualia, umemkosea nini? Unaweza kuja hapa kwangu tukazungumza maneno yakaisha. Hebu njoo hapa tafadhali, nakuomba. Shemegi yangu, nadhani wamwona mke wako hapa. Naona amekuja na mizigo yake, nakosa kuelewa huku yualia. Ndio maana nikakupigia simu uje ili tuangalie sababu iko wapi.
Naja kwambia.
Hajaniambia chochote.
Yaani shemeji, yaani mke wangu mimi nafumania kwenye nyumba yangu na mwanaume na ni mzee.
Dada, hivyo ndio ulivyofanya kwa nyumba yako?
Shamuona pia mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili nilimfumania huyo. Anatoka kabisa na mzee kwenye geti. Nikamwona kwa macho yangu mimi mawili, mguu mosi, mguu pili, mguu tatu, nikasogea nikaenda, nikampigia mwanangu simu, ndo akaja mfumania na macho yake mawili. Macho yake mawili ndani ya nyumba. Huyu mwanamke hana maana, huyu mpuuzi kweli.
Dada, hii ni aibu gani mnaniletea kwa nyumba yangu? Ha? Hii ni aibu gani? Unaibisha mpaka mume wako. Ni aibu gani hii? Ha?
Dadangu, naomba unisamehe, sikukusudia kufanya hivyo.
Akangu, umenikoroga kabisa. Mimi machungu nitaweka wapi mimi dadako mkubwa? Shemeji yangu nitamwangalia vipi?
Twende zetu. Shemeji.
Dadangu, naomba unisamehe.
Sisi tuache.
Sawa, muonekana mshalijua hili.
Mume wangu.
Sisi
Ni sawa, nitaongea na yeye.
Mume wangu.
sawa. Tutatafuta mke mwingine, tutaoa tu.
Dadangu, naomba unisamehe mume wangu.
Dada,
Tafadhali nakuomba. Shemeji, ongea na dadangu na wewe.
ni sawa, nitaongea na yeye, lakini kwa saa hii bado ako na pressure zake, tutaongea, tutakuwa pamoja. Ni sawa?
Tuwapatie mwanzo watutulie, alafu tutayazungumza.
Muongeleshe tafadhali.
Tutayazungumza.
Nitaongea na yeye, usijali dadangu. Lakini na wewe usiregeshe tena hiyo tabia, usiregelee kabisa. Hiyo tabia si tabia nzuri.